Hello.
Mambo vipi?
Poa.
Christabel.
Yes.
Hebu nipatie stori yako, kuliendaje?
Massawe, mimi nimepitia maisha ngumu.
Ehe.
Wakati ilikuwa 2004 mimi niliozwa kwa ndoa ambayo sikuwa natarajia na mjomba wangu.
Mhm.
Katika hiyo ndoa nimepitia majaribu mengi, nimejaribu kuvumilia kufika 2010 nikawa nimepata mtoto wangu wa tatu.
Mm.
Huyu mtoto wa tatu nikapata mtoto wa kike. Kumbe hiyo familia hawataki watoto wa kike. Maisha ikaanza kunisumbulia hapo, nikaamua
Ati hawataki watoto wafanyike nini?
hawataki mtoto wa kike, ukizaa uzae watoto wa kiume peke yake.
No way.
Sasa wakati nilijifungua mtoto wa kike ndio niliona shida zaidi.
We?
Kidogo kidogo maisha ikakuwa ngumu, mimi nikajitoa. Nimejitoa nikakaa nje for 5 years Massawe. Kufika 2006 mtoto wangu wa kwanza akawa anataka kutahiri, nikarudi kwao wakamtahiri.
Mhm.
Nikasema nitavumilia tena nione maisha kwenye itanipeleka.
Mhm.
Kufika 2018 mwezi wa pili, Massawe, huyo mwanaume nilimpata kwa kitanda na mtoto wangu ambaye sio yeye amemlea, nimemlea peke yangu, imagine.
Mhm. Mtoto wako yupi? Ule umezaa na yeye mtoto wa kike?
Wa kike. Ambaye sasa nilitoka na yeye kwao akiwa na miezi 9, nikarudi kwao akiwa na miaka 5 na miezi 9.
No way. Ulimpata akiwa kitanda. Ah, wait.
Jua.
Ulimpata mume wako na mtoto wako wa miaka 5?
Mimi alikuwa na miaka sasa, alikuwa na miaka 7.
Ulifanya nini Christabel? Ulienda kushtaki? What did you do?
Walinikataza wakasema wasinipate kama nimetoa nje ni aibu, na ikabidi ninyamaze Massawe, na nikatoka kwa hiyo ndoa na watoto wangu wote wanne, wasichana wawili, wavulana wawili, mpaka dakika hii hana msaada kwa hao watoto, hajui wanaishi aje, wanakaa aje.
Aki Christabel, ulimkosea sana mtoto wako jamani. Kama mama hakuna kitu kama aibu.
Sasa
Eh?
walinikataza wakasema wasinipate.
Mtoto wako yuko vipi?
Nimeng'ang'ana tu na yeye kumtibu kila wakati, anajikuta ako na vidonda huko chini mpaka saa hii, lakini nang'ang'ana tu.
Hukumpeleka hospitali baada ya kubakwa na babake?
Nilimpeleka hospitali lakini ilibidi nitumie pesa mingi ili nifunike ile kesi. Sasa alitibiwa for 1 month, akawa ako afadhali na nikatoka.
We. Oh. Uliweza kumtafutia washauri, kumshauri mtoto huyu?
Hata nilishindwa kumuongelesha mpaka saa hii Massawe.
Ni kitu hamjawahi zungumza?
Kwa sababu chenye huyo mtoto alikuwa ananiambia tu, aliniambia mama, usinirudishe huko tena, afadhali nipeleke kwa shosho.
Oh.
Sasa nilishindwa kumuongelesha mpaka saa hizi niko hivyo.
Huyu mtoto wako ana miaka mingapi sahi?
Saa hii anaelekea miaka 9.
Wow. How is she emotionally? How is she psychologically? Yuko vipi?
Huyo mtoto mimi nilimwachilia katika mikono ya Mungu.
Yeah.
Mungu mwenyewe atajua maisha yake, lakini
Lakini mami, sawa, Mungu yuko ndio, sikatai. Lakini kama mama, mimi nitakushauri eh? Mtafutie mtoto wako mshauri ambaye atamweza kumsaidia. Manake until she finds closure, trust me, labda inamsumbua mpaka saizi.
Nimesikia Massawe.
Kubakwa si rahisi, lakini kubakwa na babako mzazi inakuwa ni my God, sijui hata nitasema neno gani ama nitatumia neno gani.
Na imagine ndio alikuwa anaanza kujua kumbe huyo ni baba yake, kwa sababu hakuwa amewahi ita mtu baba. So wakati alianza kujua kumbe huyo ni baba yake, ndiye alimfanyia hivyo.
Tafadhali mtafutie mtoto wako mshauri ambaye atamshauri. That is the biggest thing you can do for your child, eh? Tafadhali Christabel.
Yeah.